Jambo TV tuko hapa mahakama ya Hakimu Mkazi Sokoine Drive, Dar es Salaam, na hapa tumekutana na wakili Peter Madeleka ambaye atatueleza nini ambacho kimemfanya afike hapa na atatuambia kuhusiana na ujio wake katika mahakama hii. Karibu sana. Wakili Peter Madeleka, habari yako?
Salama kabisa mwandishi.
Naam, tumekuona katika mahakama hii, nadhani kuna jambo ambalo unalifuatilia katika mahakama. Tuambie jambo gani ambalo limekuleta hapa?
Ni sahihi kabisa kwamba leo tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2024 nilipewa taarifa na wateja wangu kwamba wameitwa kituo cha polisi Mburahati kwa madhumuni ya kuletwa mahakama hii ili waweze kusomewa mashtaka yanayowakabili ya tuhuma za kuuza miili yao na kuwafanya wawe maarufu kwa jina la Dada Poa. Lakini tumekuwepo hapa tangu saa 2:30 asubuhi, lakini cha kushangaza hatujawaona wateja wetu wakiletwa hapa na wala hatujawaona mawakili wowote wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mahali hapa kwa ajili ya hilo dhumuni ambalo limetuleta. Na tunaendelea kusisitiza kwamba kama polisi wanaamini kwamba wateja wetu wamevunja sheria yoyote ile ya nchi, basi wanao wajibu wa kuwaleta hapa mahakamani, kwa sababu mahakama ndiyo chombo kinachotoa haki kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kitendo cha polisi kuendelea kuwaita wateja wetu na kuwashikilia kwa tuhuma ambazo hawawezi kuja kuzithibitisha hapa mahakamani, polisi wanakuwa wanavunja katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inasema kwamba kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani. Kwa hiyo sisi tunachokiona kinachofanywa na polisi na mamlaka nyingine kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kutishia wananchi ambao kimsingi wanapaswa kuishi kama watu huru, lakini pia ni kutumia vibaya mamlaka walionayo na kutumia vibaya rasilimali za taifa hili kwenye kufanya mambo ambayo kimsingi hayana maana wala tija yoyote kwa nchi. Sasa kama leo hawatafikishwa mahakamani na kwa sababu wako nje kwa dhamana na wakapewa masharti ya kuendelea kuripoti polisi, nitawaambia wateja wangu wasiende polisi ili polisi wachukue hatua ambazo wao wanaona kama ni sahihi, lakini lengo ni tukutane hapa mahakamani. Mbivu na mbichi zinapaswa kuja kujulikania hapa. Hii nchi haiongozi kwa utamaduni wala haiongozi kwa maadili. Hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria.